Yako bwana Chogo.
Ah, kama kawaida.
Fresh.
Naona ile?
Kidoni doni yani.
Unataka kama mbuko nini?
Achana naye mama Mbuko kilaza hamna sauti.
Haya bwana. Kama kawaida mama Mbuko. Kama umejichimbia. Nina wazo la kufanya kilimo cha miti Lilian.
Hiyo miti unaipanda wapi?
Kwenye ile shamba la ekari moja la kule mlimani.
Lile shamba si la kwangu, napanda mahindi kila mwaka. Hao unataka kupanda miti yako na mimi nikapanda wapi mahindi? Hata hivyo achana na hicho kilimo mume wangu. Tuendelee na kilimo chetu tulichokizoea.
Miti ina faida sana mke wangu.
Ina faida gani? Wakati tunavuna baada ya miaka 20 ama zaidi. Hapo sikomba Mungu tena uwepo. Achana na hicho kilimo. Na kama ukijiingiza huko, mimi usinishirikisha kabisa.
Kilimo.
Sio pale kwa tena shamba hili. Niseka.
Ndio. Tatizo la wadudu. Wanakula sana mahindi yangu. Wanakula mpaka sasa yani hata sijui nifanye nini. Hapana.
Unaona?
Lilian, mbona umesimama hapa? Kuna nini?
Nina miaka 5 sasa, sijapata mtoto.
Ah, mke wangu. Acha mawazo hayo basi. Twende nyumbani.
Uko sawa Chogo. Ila mimi kama mwanamke ambaye nimekaa kwenye ndoa muda mrefu bila kupata mtoto, lazima nijisikie na kumtamani mwanamke mjamzito ama mwenye mtoto.
Hiyo ni mipango ya Mungu. Alafu hakuna tatizo lolote lile.
Ni kweli kabisa mume wangu. Kwako hakuna tatizo kabisa. Ila huenda hujaangalia kwa upande wangu. Wewe ni mwanaume. Unaweza kumuoa mwanamke mwingine na ukazaa naye. Ama hata usipomuoa ukampa mimba na huko aliko akajifungua. Hatimaye ukaitwa baba.
Vipi kwa upande wangu? Nitafanyaje? Wewe mume wangu, hivi jamani, huoni hiyo miti unaparamia unaenda wapi huko? Kuna usalama? Yaani kelele ulizopiga hata mtaa tano umesikia. Mimi nikajua hata umegongwa na nyoka huko ndani.
Tutaongea nikirudi mke wangu. Kuna jambo natakiwa nilifanya haraka iwezekanavyo kabla mambo mengine hayaja mabaya. Tutaongea.
Hilo jambo utatakiwa kulifanya baadaye. Ila kwa sasa niambie tu nijue nini kinakusumbua mke wako.
Ninaloenda kulifanya linahusu ndoto zangu. Natakiwa niende haraka iwezekanavyo nikakutane na mtendaji. Na tuongee tuone namna gani ya kulimaliza hili. Kiukweli natakiwa nilisimamie hili jambo kwa nguvu zangu zote, la sivyo tutapoteza.
Nisikilize mume wangu. Hilo jambo utalifanya baadaye. Ila kwa sasa niambie tu mkeo linahusu nini. Nakwambia hivyo kwa sababu sio mara ya kwanza kukuona ukiwa hivi. Karibuni kila siku.
Ninaloenda kulifanya linahusu ndoto zangu. Natakiwa niende nikaongee na natakiwa niende nikakutane na mtendaji wa kijiji, niongee naye na lile jambo lao lisimame. La sivyo tutakatana mapanga.
Makamuota.
Kumbe ni mshenzi eh? Wewe ni fara eh? Lengo lako nini? Unataka kuniua kwa pressure, si ndio?
Punguza woga mzee. Kiongozi hapaswi kuwa muoga kiasi hicho.
Tatizo sio uoga. Maeneo haya sio mazuri. Watu wengi wamepoteza sana maisha yao. Eh? Na ndio maana mimi naufeka feka kwa sababu wahalifu wengi ndio sehemu yao ya kujificha pale. Na nimeshukuru sana alivyopatikana huyu mwekezaji. Nadhani muda si mrefu kitajengwa kiwanda.
Hapo sasa. Na hilo ndilo liloleta mkuku asubuhi hii. Huu mguu ni wako.
Acha uongo wewe. Toka lini mguu wako ukawa kwangu? Mguu wako utabaki kwa wako.
Nimeamka mapema asubuhi hii ili nije kuongea na wewe kuhusu huyo mwekezaji.
Sasa tunaongea kuhusu nini? Ili swala lilishazungumzwa muda mrefu sana. Tumeshamaliza. Tushamaliza.
Binafsi sipo tayari ule msitu kukatwa ili kijengo kiwanda. Kumbuka ule msitu ndio chanzo cha maji ya mto wetu. Maamuzi ya kuukata ni sawa na kuukaribisha ukame. Kwa hilo siko tayari kabisa.
Hapo tayari wewe kama nani? Wewe kama nani? Serikali tayari imeshajiridhisha na mwekezaji tayari amepatikana. Na kilichobakia ni kujengwa kiwanda. Na muda si mrefu utaona vijana wanaanza kukata miti. Jinga wewe.
Lakini mtendaji, ule msitu ni kwa manufaa ya kizazi chetu na kizazi kijacho. Kwa hiyo maamuzi ya kuukata ni uharibifu utakaosababisha ukame. Nitapigana kufa na kupona kuhakikisha msitu wa kijiji chetu haukatwi. Sijui ningewashtaki wapi hawa.
Ni matumaini yangu kila kitu kinakwenda sawa kuhusu biashara yetu sisi na mwekezaji.
Ah, kiko sawa. Na nimeshakaa na serikali ya kijiji na hawana tatizo kabisa juu ya huyu mwekezaji, ila
Ila nini kaka?
Chogo kama ulivyokuwa mjina wake huyu Chogo. Yaani ananipeleka mputa mputa mpaka sipumue aisee.
Chogo kafanyaje?
Leo si nimekutana naye. Yaani amejiapa kwamba ule msitu hautofekwa, labda yeye amekufa. Na sijui anataka nini yule kijana. Yaani ameongea maneno kiasi kwamba ni mimi mpaka nimeanza kuogopa yani.
Huyu Chogo atatusumbua sana. Sijui tufanyeje. Ila acha tufikirie. Tutafute mbadala mwingine. Mtu mmoja hawezi kutusumbua sisi tukakosa biashara mamilioni ya pesa. Yeye amekuwa nani bwana?
Ni kweli? Vipi huyu mwekezaji anakuja lini kuangalia kukagua msitu wake?
Mwekezaji wa nini kaka? Nikiwepo mimi naye yupo. Kama kuna jambo lolote niambie mimi tu, wala usisite.
Na lengo lake kubwa haswa nini akishafeka ule msitu wake? Anataka kutengeneza kiwanda cha nini?
Ni kiwanda cha kusindika ndizi. Si unajua kaka, kijiji chetu hiki kilimo kikubwa ni ndizi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndizi zitakuwa zinachakatwa, zinajazwa kwenye kiroba, kisha zinapakiwa kupelekwa nchi za nje kwa mahitaji mengine.
Sawa, mimi naona hapo kuna faida zaidi hapo.
Nini hiyo?
Kuhusu vijana wetu hapa kijijini, kwanza watapata ajira. Pili wataachana tabia yao ya kukaa kijiweni na kuvutavuta mibangi yao ambayo ilikuwa haina faida yoyote.
Ya, ni kweli kabisa. Na faida nyingine, kijiji chetu kitapata mapato makubwa sana, na kutakuwa na ruzuku inakuja kwa wakati.
Sawa sawa.
Ondoeni uoga tu. Mbona mtafurahia kaka?
Unajua nini? Mimi hofu yangu kubwa ipo kwa Chogo. Asije akaenda wilayani kule, akaenda kutuchoma. Hilo tu mimi yani.
Yule mshamba mmoja tu, hana lolote yule.
Eh? Huwezi jua, anaweza akawa ana ndugu kule juu, sisi hatujui. Ndio maana anajiamini sana.